Wakati unafika eneo hili mwaka 87, jirani zako walikuwa wakina nani?
Jirani zangu alikuwa Makoye Mwinula
Makoe Mwinula, mwingine
na Kilisheni,
mwingine. Wewe ulipokuja
alikwisha fariki,
haya, wewe ulipokuja Bi Teresa ulimkuta au wewe ulimkuta Bi Teresa au Bi Teresa alikukuta wewe?
ananikuta
Yeye alikuja akakukuta wewe. Ehe. Kikatokea nini alipokukuta hapa?
aliponikuta hapa ameanza kushitaki kunishitaki
Aya, alikushtaki mwaka gani unaokumbuka?
mwaka
Kesi yenu ya kwanza kabisa alikushtaki akisema nini?
87.
Mwaka 87 ambao ndio mwaka wewe uliohamia hapa. Kwa hiyo alipokuja tu mwaka 87 akakukuta wewe na akakushtaki. Alikushtaki kwa nani?
Ananishitaki kwa Tobias Kuzenza.
Ni eneo ambalo ulikuja kumuonyesha dalali. Ni eneo lote la mtaa huu ambalo lina nyumba 200. Kwa hiyo kutekelezeka au kutekeleza hukumu ya kuvunja nyumba 200 ya watu ambao wala hawalikuwa hawajui kwamba kuna kesi lilikuwa ni jambo gumu. Akakuelekeza kwamba sasa ufanye sensa ya wavamizi wote wa eneo lako ili urudi tena mahakamani uwaunganishe na Ngesera ili mahakama itoe uamuzi kwamba hawa 200 jumlisha Ngesera nilikuwa nimemshinda ni wavamizi katika eneo langu. Je, wewe ulirudi tena mahakamani
Mimi mahakamani
ambako ndio barazani?
wanakata rufaa na washinda, na wakati huo wa huyo wanamsema, nilikwenda kusema akaniitikia, wakakata rufaa kwenda kwa jaji, nikawashinda. Wakaambiwa hivi,
Aliyekata rufaa kwenda kwa jaji ni nani?
wako hapa siwajui.
Mimi nimekuuliza swali langu, wewe nijibu kwanza.
Mimi nasema hivi, nilifuatilia mpaka nimefika nani hii huko nani hii huko Dodoma. Nimekuja na barua zangu kwa sababu wamenitesa muda mrefu,
Barua zako za Dodoma zinasema nini?
nilikabidhiwa. Ni ndio maana ni shamba hivi wende kwa mwenyekiti kwa mkoa.
Umekabidhiwa nini? Hapa sasa nisikilize basi Bi Teresa. Hapa hamna shamba, hapa kuna nyumba za watu. Huko Dodoma umekabidhiwa shamba. Wewe wamekuambia ulipoleta barua yako kwamba hapa hakuna shamba, hapa kuna nyumba za watu. Na wewe ulimshinda Ngesera, lakini leo walioko mtaa huu sio Ngesera, kuna watu 200 kwenye hii ardhi. Waziri akakushauri sasa, kwa kuwa haituwezi kutekeleza maelekezo ya mahakama, baraza la ardhi la wilaya, kwa sababu uliyemshinda ana kaeneo kadogo, kama hako utakabidhiwa. Lakini wewe ulipokuja kuwaonyesha mipaka ya hilo shamba uliokuwa ukisema mwaka 70 80 ndio ulikuwa ukiishi, ukaonyesha maeneo mpaka nyumba zote hizi zinaangukia ndani. Sasa wakakwambia kwa kuwa wewe uliendesha kesi dhidi ya Ngesera, hujaendesha kesi dhidi ya hawa wote, rudi tena akaseme kumbe kwenye eneo langu nilimshinda Ngesera, lakini kuna wavamizi wengi. Mvamizi wa kwanza ni fulani, nyumba yake hii. Wa pili ni fulani, nyumba yake hii. Nataka mahakama na yenyewe iwaunganishe na Ngesera, watambulike kama ni wavamizi, ili mahakama inipe haki ya kisheria ya kuwaondoa hawa wote 200. Je, wewe ulikwenda?
Mimi nilikwenda,
Ulikwenda ukafungua hiyo shauri tena?
walifungua wenyewe.
Nionye haya.
Mwenyekiti wa baraza niambie, amefungua?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nachojua hajafungua kama yeye. Amefungua.
Wamefungua.
Nani aliyefungua sasa?
Kwa nini mnageuza hivi?
Aliyefungua nani? Haya, mzee Ngesera, umekata rufaa wewe?
Huyo jamaa alifungua.
Jamaa yupi?
Huyo hapo.
Haya, we jamaa njoo basi. Haya, chap chap.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa majina naitwa Maulidi Dalali, ni mkazi wa eneo hili la Lagos, mtaa wa Kanyerere.
Asimame hapo. Endelea wewe, endelea. Huyu asimame maana tutamuuliza pia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anachokisema bibi si kweli, kwa sababu yeye ameenda kufungua kesi na amefungua kesi kwa maelekezo ya barua hii hapa ambayo inatoka Baraza la Ardhi la Wilaya, ambayo ikiitaka Baraza la Ardhi ya Kata lifungue kesi na kusikiliza jalada la huyu bibi.
Ngoja nisome.
Ndio
Mwenyekiti Baraza la Ardhi Kata Butimba Nyamagana Mwanza, yahusu kumtambulisha ndugu Theresa Mabula Joka. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Mtajo hapo juu namtuma kwenye baraza lako kwa ajili ya kusikiliza lalamiko lake dhidi ya wenzake na kuwafanyia suluhu kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazoongoza mabaraza ya ardhi. Endapo suluhu itashindikana, basi unaelekezwa kutoa cheti cha usuluhishi, yani certificate, ili aweze kuja kufungua shauri upya Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza. Zoezi la usuluhishi linatakiwa lisifanyike kwa zaidi ya siku 30 kuanzia leo, ili wadawa waweze kupata stahiki zao. Na kutakia utekelezaji mwema. Paulo Lekamoi, mwenyekiti Baraza la Ardhi wilaya ya Mwanza. Ambao mwenyekiti si ndio wewe? Haya, sasa nikuulize, siku 30 zimepita, mwenyekiti hazijapita?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zimepita lakini hajaja kufungua.
Kwa hiyo huyu alielekezwa arudi Baraza la Ardhi la Butimba kufuatia yale maelekezo ya waziri, ili Baraza la Ardhi la Butimba lianzie kusikiliza usuluhisho hili jambo, na likishindwa kuafikiana kati ya yeye Ngesera na wananchi wa hapa, ndiyo sasa jambo hili lipelekwe kwenye Baraza la Ardhi la nini la wilaya, na wakapewa siku 30 kwa ajili ya usuluhishi. Siku 30 zimepita, Bibi Teresia yeye hajaenda kufanya nini? Hajaenda baraza la kata, alifungua.
alifungua mheshimiwa, alifungua na akaleta summons kwa mzee huyu hapa, na uzuri mwenyekiti wa baraza la ardhi la kata wapo hapo.
Haya, mwenyekiti wa baraza la ardhi la kata njoo.
Alikuja kufungua Teleza na tukaja kuzungukia eneo lote hili lina nyumba zaidi ya 200. Teleza tukasikiliza shauri lake, tulijaribu kumshauri, tukamaliza hapo, tukamwandikia certificate ya kwenda nani Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya. Sijui kama alifikisha au hakufikisha. Akarudi tena akatuambia tuje tuorodheshe nyumba zote majina. Tukamwambia hilo elekezo umepewa na nani? Katuletee barua kutoka kwa mwenyekiti wa baraza la wilaya. Hakutuletea mpaka leo hii.
Kwa hiyo Bi Teresa kama mwenyekiti wa baraza la wilaya alivyoelekeza kwamba kwa sababu kesi ilikuwa ya muda mrefu, kulikuwa hakuna kumbukumbu yoyote hata leo ambayo inasema yeye alishinda au alishindwa.
Ndio. Kwa kumbukumbu ilikuwa ya mwaka hiyo, walikuwa wazee wengine wa baraza ndio waliokuwepo 2017,
Kwa mwaka gani ambapo yeye alishinda kwenye baraza la kata,
ndivyo alivyosema nani Teleza.
na akaonyesha muktasari wa baraza.
Tulimuomba kutuletea,
Mlimuomba hakuwaletea.
ndio
Kwa hiyo muktasari hata wa hukumu yake ya baraza la kata haukupatikana.
hana, ndio
Kwa hiyo mkaona lianze upya.
ndio likaanza huko.
Kwa hiyo usuluhishi ukashindikana, maana baraza la sasa litoi uamuzi. Ndio maana mkampa certificate inayosema wadawa wameshindwa kuelewana na mdai ameshindwa kuthibitisha uhalali wa kumiliki eneo hilo.
Ndio
Kwa hiyo sasa waende wapi?
Kama hajaridhika na uamuzi aende wapi?
Wilaya.
Wilayani.
Ndio.
Mwenyekiti wa wilaya ndio huyu bwana hapa. Simama bwana. Sasa mwenyekiti wa wilaya anasema mpaka leo hajapokea nini? Shauri kutoka kwa Bi Thereza. Ndio ninauliza Bi Thereza, kwa nini hujarudi tena wilayani?
Mimi nilirudi na barua, mbona barua alinipa?
Kama ulirudi
Wakaniambia hivi waende wakawaandikishe watu wao, leo wanakataa.
kwa hiyo wewe walikupa barua.
Hey.
Mwenyekiti wa baraza ulimpa barua wa wilaya?
Hakutuletea.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barua niliyompa ni hiyo ya kumtambulisha kwenye baraza la kata ili
Hakuna barua nyingine.
hakuna.
Katika kueleza jambo hili kwamba baraza la ardhi la kata lililokuwa limetoa uamuzi, wakaenda kukazia hukumu baraza la ardhi la wilaya, na mheshimiwa waziri alipofika pia jambo hili lilijadiliwa, ikaonekana kwamba kuna ugumu katika kutekeleza hukumu ya baraza la ardhi la wilaya. Kwa nini ugumu? Kwa sababu katika kuonyesha mipaka, eneo la mlalamikaji linalomlalamikia mzee Ngesera likaonekana sio tena hilo ambalo mzee Ngesera analisema. Bibi na madalali wakasema eneo la mtaa wote ni mali yao. Kwa hiyo dalali akarudi mahakamani kwamba nashindwa kutekeleza maagizo ya nini? Ya baraza, kwa sababu mazingira niliyoyakuta ni magumu. Kwa hiyo sasa baraza likasema maneno machache yafuatayo, kwamba kwa kuwa hukumu ilimuhusu Ngesera na bibi, aidha utekelezaji ufanywe kwa Ngesera na nani? Na bibi. Lakini kama bibi anasema eneo hili lote mpaka kule bondeni ni mali yake, basi bibi arudi tena barazani kuwashtaki wavamizi wote. Kwa hiyo afanye sensa, wajulikane wavamizi ni wangapi, arudi mahakamani aiombe baraza la ardhi la wilaya limuunganishe Ngesera na wale wengine wote waliovamia. Lakini kwa sheria za sasa pia, na wanasheria mtanisaisha, maana mimi sio mwanasheria, lakini nina uzoefu wa kujua mambo. Kwa sheria za sasa pia za ardhi, baraza la ardhi la kata kwanza limeondolewa mamlaka ya kisheria ya kutoa hukumu, bali ni usuluhishi. Baraza la ardhi la wilaya, mwenyekiti uko hapa, wanayo mamlaka ya kisheria ya kusikiliza kesi za ardhi ambazo thamani yake mwenyekiti haitakiwi kuzidi shilingi ngapi? Mwenyekiti wa baraza,
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya tuna uwezo wa kusikiliza kesi mpaka zaidi ya milioni 300.
mpaka zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo kama eneo hili na thamani yake inazidi milioni 300, kesi hiyo, je, baraza la ardhi la wilaya mnaweza kuisikiliza?
Hatuwezi.
Hamwezi. Je, kwa macho na kwa makadirio kutoka kule tulikotokea mpaka eneo hilo, value yake, wewe mwenyekiti wa baraza, kwa kuiangalia tuna hapa tuko Mwanza, value yake ni shilingi ngapi? Kwa mfano kila nyumba itathminiwe kwamba ina thamani ya shilingi milioni 1, halafu kuna nyumba 250. Je, thamani hiyo itakuwa zaidi ya milioni 300 au matarajio yako iwe chini ya milioni 300?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anategemea kwamba itakuwa ni zaidi ya milioni 300.
Kwa hiyo je, baraza lako kama thamani yake ikizidi milioni 300 itakuwa na mamlaka ya kisheria?
Hatutakuwa nayo.
Sasa ni lazima mambo mawili kufanyika. Jambo la kwanza, kufanyike tathmini eneo hili land value kwa sasa lina thamani gani? Kama thamani itakuwa chini ya milioni 300, baraza la ardhi la wilaya linaweza kuimaliza hiyo kesi. Kama thamani ya eneo hili litakuwa zaidi ya milioni 300, basi inatakiwa mshtaki Afungue kesi kwenye Mahakama Kuu kitengo cha nini? Cha ardhi. Maana Mahakama Kuu iko ya biashara, Mahakama Kuu ipo Mahakama Kuu kitengo cha kazi, Mahakama Kuu ipo kitengo cha mafisadi, Mahakama Kuu ipo kitengo cha ardhi. Kwa hiyo kama land value ya hapa itakuwa imevuka shilingi milioni 300, kwa hiyo bibi anatakiwa apeleke. Sasa je, mwenyekiti wa baraza, nani atakayethibitisha kwamba ardhi hii ina thamani zaidi ya milioni 300 au chini ya hapo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni huyo nadhani kazi ya mthamini.
Nani anayetakiwa kuelekezwa na mthamini?
Kamishna.
Haya, lakini kabla hujafika kwa kamishna, kama bibi angekuwa amefuata maelekezo ya wizara akaenda kufungua upya kesi yake hii Baraza la Ardhi la Wilaya baada ya kupata hii certificate, maana yake shauri hili lingekuwa wapi?
Lingekuwa mahakamani.
Na kama wewe umelipokea shauri hili, wewe sasa ndio ungemwagiza kamishna wa ardhi kupitia mthamini kuevaluate ardhi hii ili ujue thamani yake, ili ujue je, baraza lako lina mamlaka ya kisheria au halina mamlaka ya kisheria.
Ni sahihi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Si ndio sahihi?
Ni sahihi.
Sasa kwa kuwa halijafika kwenye meza yako, kwa hiyo mambo mawili yanatakiwa yafanyike. Bibi ambaye ndiye mdai aendelee, alishakabidhiwa certificate hii ya Baraza la Ardhi la Kata, aende mahakamani, yani Baraza la Ardhi la Wilaya, kwenda kuloji kesi yake, na kisha iloji kesi yake, mwenyekiti wa baraza ana haki ya kutathmini ardhi hii kwa sasa ina thamani gani, ili aweze kutoa uamuzi kwamba baraza lake lina mamlaka ya kisheria au halina mamlaka ya nini ya kisheria. Kama halina mamlaka ya kisheria, bibi ataelekezwa kwenda Mahakama Kuu kitengo cha nini cha ardhi. Hiyo moja. Jambo la na anachotakiwa kukifanya bibi ni kuwaunganisha wavamizi wote kwenye kesi ya msingi aliyomfungulia mzee nani Ngesera, ili baraza la ardhi la wilaya litoe tafsiri kwamba ardhi iliyokusudiwa ni ile ya Ngesera na hawa wote waliovamia, kwa sababu mara ya kwanza hukumu iliyotolewa na baraza la ardhi la kata ilizungumzia ardhi ambayo mzee Ngesera anafanya nini, aliyovamia na kuishi. Kwa hiyo wengine nyinyi wote mlikuwa hamna habari na wala hamkuwa sehemu ya kesi. Kwa hiyo hamwezi kuhukumiwa kwa kesi ya mzee Ngesera. Sio kama naeleweka. Sasa endapo hawa wengine wavamizi wanataka kufuata sheria, na wenyewe wanaweza kufungua kesi kuomba tafsiri ya kisheria juu ya wao halali wao kuhukumiwa kwenye kesi ya mzee nani Ngesera. Kwa hiyo wanatakiwa hawa na wenyewe, kama bibi akiendelea kufuata utaratibu huo, lakini na nyinyi pia utaratibu wa kisheria ambao mnaweza kuufuata ni kuandika kesi, kuanzisha kesi ya kutaka ufafanuzi wa kisheria wa hukumu ile inayosema mzee Ngesera ameshindwa na wote walioko ndani ya eneo la Ngesera wanatakiwa kufanya nini? Mahakama ieleze, je, nyinyi ni sehemu ya eneo la mzee Ngesera? Na nyinyi mtapeleka ushahidi unaoonyesha kwamba nyinyi sio sehemu ya eneo la mzee Ngesera. Kwa hiyo bibi apambane na mzee mwenzie nani? Ngesera.
Hivi mwenyekiti, kwa sababu hili shamba mimi mpaka litaniua. Nasema kwa maana wameisha nichomea na nyumba, wameisha fanya mambo yao. Mimi naomba hivi, kama kesi inaendelea, Tuendelee nao tu.
Na ndio nilichokisema, kesi ikaendelee, na kila mtu nimemwelekeza namna ya kuendesha kesi.
Mimi nasema hivi, mimi kesho nitaenda kukata
Baraza la wilaya.
wapi? Mchini au huko?
Wewe unaenda mjini, baraza la ardhi la wilaya, na wewe peleka mawakili wako wote pale baraza la ardhi la wilaya. Wewe unachotakiwa uende tuna certificate kutoka baraza la kata kwamba usuluhishi umeshindikana kwenye kata, ili uwe na haki ya kuingiza baraza la wilaya.
Haya,
Halafu wewe ni mpiganaji, umeanza kupigania haki yako kwa miaka 20, si ndio? Sasa usikate tamaa, malizia palipobaki.
mimi nikate tamaa namna gani? Nikiangalia hivi namuona bibi, mimi siwezi nikaacha.
Sawa,
Mali ni ya bibi, hawezi akaja kutajirikia kwenye shamba langu letu.
na mimi nakubaliana na wewe. Sasa nenda kaendelee na mchakato baraza la wilaya.
Mimi la Ulaya sijui wapi.
Aya, wewe watakuelekeza. Sasa ninachojaribu kusema ni kwamba mambo ya kisheria humalizwa. Mgogoro wa shamba humalizwa wapi? Mgogoro wa kisiasa humalizwa kisiasa, na mambo ya kisheria humalizwa. Ni kweli nyinyi mnaweza kuwa na haki zote, lakini mimi mkuu wa mkoa si ambaye natakiwa kuwapa haki. Mimi mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya usalama, kwanza ni mtu wa sheria, mpenzi na mfuatiliaji wa sheria. Nikifanya mambo kwa kuvunja sheria, huyu leo bibi anaweza kunishtaki kwamba mahakama imetoa uamuzi huu na mkuu wa mkoa ametoa uamuzi huu usiozingatia nini sheria. Naulizeni, je, mnataka mimi nifungwe? Mnanipenda mnipendi? Kwani mimi na ugomvi na nyie? Sasa ndio maana nikasema ili jambo liishe vizuri, mbona limenyooka tu hili? Bibi afuate sheria inavyomtaka afanye kwa kwenda baraza la ardhi la wilaya na kwenda kuwaunganisheni nyinyi wote kwenye kesi ya nani? Lakini ili na nyinyi mkae vizuri kwa amani, mnayo haki ya kisheria ya kwenda baraza la ardhi la wilaya hiyo hiyo ambayo mwenyekiti yuko hapa, kwenda kuambia sisi sio sehemu ya mgogoro wa Bibi Teresia na nani. Kwa hiyo hukumu ulioitoa tunataka ufafanuzi wa kisheria, inatuhusu sisi au inamuhusu Ngesela na bibi nani? Kwa hiyo yeye atasema inawahusu nyie. Kama inawahusu nyie, maana yake bibi kutoka hapo kwa Ngesela mpaka huko mwisho ni mali yake. Sasa yeye atatoa ushahidi unaoonyesha hii ni mali yake na sio tu eneo la nani, la Ngesela. Kwa hiyo na kama nyinyi hamuhusiki, baraza kuanzia sasa litasema hivi, kuanzia leo bibi haruhusiwi kuwafuatafuata wale wananchi 250, yeye amfuatefuate mzee mwenzie, mzee nani, Ngesela. Sasa swala sitakuwa limeisha. Sasa nyewe wasiwasi wenu nini? Niseme inna Allaha maa sabirina, nyewe mnachotakiwa ni kuvuta subira tu. Na bainao serikali haiwezi kufanya uamuzi wa kubomoa nyumba hizi mpaka clarification ya kisheria itakapofanyika ndani ya baraza. Kwa hiyo ushauri wangu, mwenyekiti wa mtaa, itisha mkutano wa mtaa, tengenezeni muktasari, orodhesheni kila mtu anayemiliki eneo hili, wekeni na ushahidi wa hati na ofa zenu, alafu elezeni mlipataje maeneo hayo kwa kifupi, halafu sasa mnakwenda na nyie kupeleka mahakama, baraza la ardhi la wilaya kutaka ufafanuzi wa kisheria, nyinyi mnaingiaje kwenye kesi ya nani, ya Ngesela? Si limekwisha? Na Bibi Teresia naye alishashauriwa kwamba kwa kuwa hukumu iliyotoka ilimhusu Ngesela na yeye, ili akitaka na eneo jingine la hawa watu ambao Hawakuwemo kwenye hukumu, na wao wahukumiwe pamoja na Ngesela, na yeye aende baraza la ardhi la wilaya akawaunganishe wananchi 250 na nani Ngesela, ili mjadala ufanyike na yeye apate haki yake ndani ya baraza la nini la wilaya.